Hii ni ajali ya pili kutokea katika eneo hili la Mwansekwa mkoani Mbeya ndani ya siku mbili, huku ikiacha maswali kwa watumiaji wa barabara. Kwa mujibu wa mashuhuda wa ajali hii, watu waliokufa ni wa familia moja, ambapo mtu mmoja amejeruhiwa.
Ajali imetokea, huyu hapa wa Noah alikuwa kasi kidogo na huyu wa Igembe alikuwa kasi naye kidogo, ila sasa wa Noah akashindwa kukaa upande wake, akaingia upande wa mwenzake, kwa hiyo ndo ajali ikatokea.
Kaimu kamanda wa polisi mkoani Mbeya, Mussa Tahib, amesema ajali hiyo imetokea baada ya basi kuacha njia yake na kulifuata gari aina ya Noah.
Kwa hiyo gari iliyotoka Chunya yenye namba za usajili T 649 DEA Noah, hii ndio iliyobeba watu tisa. Watu tisa hawa waliotoka Chunya walikuwa wanakuja mjini Mbeya kwa ajili ya maziko kwenye msiba wa ndugu yao, lakini kwenye kona hii kama ambavyo mmeona tumekutana na hiyo, tumeikuta ajali hiyo. Katika watu hawa tisa, mmoja ndiye ambaye bado yuko hospitalini anaendelea kupata matibabu, lakini wengine nane tumekushawapoteza, wamekushapotea. Wanaume kati yao ni watatu na wanawake watano. Kwa hiyo huu ni msiba mkubwa tu unaosikitisha sana, unaoudhi kwa sababu ya tabia mbaya za madereva.
Afisa mfawidhi wa mamlaka ya udhibiti wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA mkoa wa Mbeya, Dennis Daudi, amesema ajali zinazotokea mfululizo kwenye barabara hiyo zinasababishwa na uzembe wa madereva.
Kilichotokea kwa mfano, tunaweza tukasema kwamba ni yale makosa ya kiudereva, kwa sababu linapoonekana ni kwamba gari lipo eneo ambalo halikustahili liwe upande ule. Kitaalamu ni makosa ya kidereva, lakini sio makosa ya mfumo wa vyombo.
Madereva wote wanaoendesha vyombo hivi vya moto ni vizuri wakazingatia sheria na taratibu zinazowahusu hasa wanapokuwa wakiendesha vyombo hivi vya moto kwenye barabara. Barabara hii ya kutoka Mbeya kuelekea Chunya ni barabara ambayo ina kona kona kali nyingi sana.
Baadhi ya wananchi wameshauri doria za mara kwa mara zifanyike katika maeneo korofi ya barabara ya Mbeya mjini hadi Chunya mjini ili kudhibiti ajali. Hosea Cheo, TBC, Mbeya.